Pole sana kakaangu kwa changamoto unayopitia. Mimi naamini hayo ni mapito tu ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kukupitisha, na imani ipo siku yatapita.
Laiti ungejua maumivu ambayo nayapitia, usingeongea kirahisi hivyo dada. Mimi napitia wakati mgumu sana, napita kwenye njia ambayo naiona kabisa na moto. Kila napojaribu kutafuta angalau ufumbuzi nashindwa kuupata. Nipo katika wakati mgumu sana, napitia ugumu ambao nashindwa kuutafakari. Sielewi mimi nifanye nini.
Naelewa, najua ni maumivu kiasi gani unapitia, lakini huu ni mpango tu wa Mwenyezi Mungu. Mungu ameamua kukupitisha kwenye njia hii kaka yangu. Unachotakiwa kufanya sasa hivi sio kulaumu wala kulia. Unatakiwa kupiga goti na kumuomba yeye. Pambana kaka yangu, lia, muombe Mungu kutoka moyoni mwako. Sijui unanielewa? Naamini kwa changamoto unayopitia, ukimuomba Mungu anaweza akakusaidia na yote yakaisha. Sijui unanielewa?
Mungu? Mungu gani unayemzungumzia huyo dada Semeni? Mungu gani unayemwongea wewe mimi simjui? Mungu gani ambaye sijampigia goti usiku na mchana ambaye simjui? Mungu wa kabila gani ambaye unamzungumzia? Lakini kama Mungu unayemzungumzia wa Yakobo na Musa ni Mungu ambaye namwomba kila siku. Mungu ambaye unamzungumzia wewe ni Mungu ambaye anashindwa kumsaidia. Mungu unayemzungumzia wewe ndio Mungu aliyeruhusu jaribu kubwa katika ndoa yangu. Nasemeni, ndoa yangu mimi navunja machozi, au machozi na sijui nani atafuta. Unamzungumzia Mungu gani? Mungu ambaye ameacha ndoa yangu inakufa. Mungu ambaye alisema kilichofungwa duniani na kimefungwa na mbinguni. Lakini utakuja shetani amefungua duniani, kaenda akafungwa na mbinguni. Ameingiaje shetani kwa Mungu? Unazungumzia Mungu gani? Mungu aliyeacha ndoa yangu inateketea. Mungu aliyeacha ndoa yangu inaumia, mimi nalia. Niliacha kila kitu mimi dada. Niliacha kila kitu. Niliacha dunia, nikamshika mke wangu, nikaishi katika ndoa, nikaishi katika uimara na misingi ya ndoa, lakini kila kitu hakuna. Hakuna. Niliyemshirikisha ambaye alisema ametupa pumzi, yeye ndio kila kitu na uzima. Hakuna alichokifanya. Na hamna. Sasa unazungumzia Mungu? Mungu gani?
Ngoja nikwambie jambo moja. Sawa. Inawezekana kweli unapiga goti na muomba Mungu. Ni kweli huwa unalia ukimlilia Mungu. Lakini je, unamuomba kwa imani? Unamuomba kutoka ndani ya moyo wako? Kakaangu, unatakiwa kumuomba Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Mlilie yeye, muombe, piga goti, omba usiku na mchana. Kuomba na kulia sio suluhisho. Inawezekana unalia tu michozi inaonekana inatoka, lakini haumuombi kutoka moyoni mwako. Sijui unaelewa kakaangu? Hebu fanya vile ambavyo mimi nakwambia, alafu utaniambia inakuwaje. Muombe Mungu kaka, pambana. Huu sio wakati wa wewe kulia na kujilaumu. Sawa? Hakuna changamoto au jaribu lolote ambalo linashindikana kwa Mungu.
Nisikize nikwambie kitu dada, unachotakiwa kijua. Mtoto yote anapoenda kulia kwa mzazi wake na akatoa machozi juu ya maumivu anayopitia, hicho ina maana maanisha ndani ya moyo wake. Mtoto yoyote ambaye analia kwa mzazi wake na mzazi asipomsaidia, huyo si mzazi. Lakini mimi ni kama nilikuwa natafuta maji katikati ya jangwa ambapo ni sehemu kavu iliyokauka. Mungu unamzungumzia wewe, si Mungu anayenisikiliza mimi. Na usinifunge kwamba eti sikuomba kwa imani. Mimi nilikwisha kubadilika, ni moja kumfuata Mungu wangu. Lakini unazungumzia ndoa yangu nimekufa mamangu, sina ndoa mimi. Nalia kama chizi. Nimefundishwa kuoa mke mmoja sio wake wengi. Alafu isitoshe, Angel ilikuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu. Okay, tufanye sawa. Tufanye sawa. Nimekubali.
Naenda kumlilia huyo Mungu, naenda kulia, naenda kulia, naenda kulia kumweleza kwamba yule mwanamke uliyenipa hayupo. Na imetosha. Unamzungumzia Mungu, basi nitamshtakia huyo Mungu. Hamna kitu.
Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari. Moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa? Ni furaha, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha mimi nje mikosi au mimi ndimi mwenye gundu. Ndoa yangu imepatwa na ya kupatwa, majeraha niliyo nayo ni furaha kwa mtenda maumivu. Wanasema mvumilivu hula mbivu, ila mimi nambulia maumivu yasiyoisha. Nani mwalimu wa ndoa? Nani mwalimu wa ndoa? Ni kama kipofu na mwezi ya udongo kuwa chakula kweli. Mungu wa mbwa ndio Mungu wa wingi. Kilio cha ndoa ndani ya kitoko na jaribu. Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari. Moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa? Ni furaha, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha mimi nje mikosi au mimi ndimi mwenye gundu. Ndoa yangu imepatwa na ya kupatwa, majeraha niliyo Furaha kwa mtenda maumivu, anasema mvumilivu hula mbivu, ila mimi nambulia maumivu yasiyoisha. Nani mwalimu wa ndoa? Nani mwalimu wa ndoa? Ni kama kipofu na mwezi ya udongo kuwa chakula kweli. Mungu wa mbwa ndio Mungu wa wini. Kilio cha ndoa ndani ya kitoko na jaribu.
Kilio cha ndoa yangu ndani ya chokwe, najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile, kitabu cha ndoa yangu. Cry of marriage. Cha ndoa yangu. Cry of marriage. Ooh. Kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ya ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe. Ndoa ni nini? Ndoa ni furahi, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha? Au mimi ndimi mwenye mikosi, au mimi ndimi mwenye gundu? Ndoa yangu imepatwa ya kupatwa, majeraha nilionayo ni furaha kwa mtenda maumivu.
Nyumbani kakaangu, unaona kama tatizo gani kakaangu jamani?
Tulia. Unapopenda utulie, ukipenda. Hakuna hisabati ya mapenzi bwana. Unamwita Angel, njoo, njoo. Angel, come here. I will talk with you baby. Hapa nasumbua, nasumbua. Nasumbua.
Kakaangu Odemba, Odemba, turudi nyumbani kakaangu, kunaenda wapi? Kwani umepatwa na kitu gani kakaangu?
Angel. Huyo Angel huyo. Unaposema Angel unajiuliza Angel Angel. Mama mapenzi akamchukua yule. Akamchukua. Nani kanishika? Nani nyuma yangu?
Kaka, turudi nyumbani, turudi nyumbani kakaangu.
Eh? Eh? Wewe nani? Jini?
Mimi dada yako mimi jamani.
Maimuna. Jini Maimuna wewe. Jini Maimuna. Ah, Angel. Mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Wewe unatatiza.
Odemba, Odemba, hebu acha bana. Hebu acha.
Wewe, safari ya mtu mwenye akili iache. Iache. Unajua? Kacheka, kacheka huyu mjinga anacheka.
Kilio cha ndoa yangu ndani ya chokwe, najaribu.
Imekuwaje kuwaje mpaka kufikia katika hali hii?
Kiukweli baba mchungaji, hata mimi mwenyewe sielewi. Nimeshangaa tu kuona ndugu yangu yupo katika hali hiyo.
Hakuna jambo lingine lolote lile ambalo unalifahamu? Maana haiwezekani mtu kuwa ghafla tu akawa chizi.
Sababu ni ndoa.
Ndoa?
Ndiyo.
Nilipoenda nyumbani kwake nilifanikiwa kukipata hichi kitabu na mambo mengi kumuhusu yeye aliandika humu. Odemba. Odemba.
Mke wangu, mbona tunaamshana kama tuko jeshini? Alafu nimefikaje fikaje hapa?
Umerudia pombe?
Hapana, mimi pombe siku ya jana sijanywa. Hauwezi kuamini mke wangu, hata jinsi niliporudi nyumbani mimi sijui, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka mshikaji wangu baada ya kuniacha nikapiga fundo la kwanza soda Coca-Cola, nikapiga fundo la pili, baadaye nikajikuta taratibu napoteza fahamu. Mwisho wa siku nikakata moto. Sasa sikuelewa kilichoendelea
Hauwezi kuelewa kwa sababu pia ulipoletwa nyumbani ulikuwa hujitambui. So siku hizi soda ina alcohol. Soda siku hizi ni kilevi, si ndio?
hapo, na mimi ndio nimeshangaa kwamba soda tangia lini kamlewesha mtu. Yaani mimi nikunywa ile, nilipopiga ile fundo nikajikuta na taratibu napoteza fahamu. Baadaye sikujitambua tena. Ndio inakuja kuamka saizi naona mazingira niko nyumbani.
Pia asante kwa zawadi. Nimeiona, ni nzuri sana na inavutia.
Zawadi gani ambayo nimekupa mimi? Sijakupa zawadi yoyote.
Natumai ulienjoy huko ulipokuwa. Alikufurahisha. Alichokupatia pia kilikuwa kizuri kwako. Maana naona imebaki moja.
Zawadi gani? Mimi jana ilinitokea inahisi ni shida. Sasa ukiniambia masuala ya zawadi mbona sikuelewi?
Zawadi hizi hapa.
Kwani nilivyokuja nilitumia mimi na wewe nikakuforce au?
Umetumia kwangu. Kuanzia lini ukatumia kwangu?
Yaani okay, umezitoa wapi sasa?
Hivi ni swali gani hilo ambalo unaweza kuniuliza mimi?
Nakuuliza kwa sababu usielewi mke wangu.
Kitu gani ambacho huelewi? Nimezikuta kwenye nguo zako hizi. Au unataka nizungumze nini ili unielewe? Ndio maana nikakwambia asante kwa zawadi uliyoletea, nimeipata.
Lakini mke wangu mimi jana sijafanya chochote kibaya. Sasa ukiniambia umezikuta hii imetumika hii nzima. Sasa nimefanya nini mimi? Na zimeingiaje kwenye mfuko wangu? Okay. Jana alinileta ni Blai au watu wengine?
Usiniulize maswala ya kipumbavu, maana nilikuwa sio mlinzi wako mimi.
Okay. Labda nitamuuliza mshikaji kwamba alivyoniacha pale alirudi ndio akanisaidia kunirudisha au ilikuwaje?
Okay. Usijali. Hicho ambacho ukielewi, mimi nitajitahidi ukielewe.
Ah, cry of my reggae. Ah, cry of
Familia inakuwaje mzee? Nilifika salama lakini sio poa sana mzee. Uko pande zipi? Da mwanangu, mimi kuna shida hapa home.
Basi poa, amna noma mzee.
Cry of my reggae.
Vipi, mpango wetu umeweza kufanikisha?
Ya, mambo yameenda kama tulivyopanga, japo hukuwepo, lakini nilijitahidi kuwakilisha. Tuseme kila kitu kaenda sawa, ni done.
Bwana, iko hivi, ndoa yangu inavuja machozi na sijui nani ataifuta.
Unamaanisha nini kusema navuja machozi?
Unajua jana ulivyoniacha na Melissa na wenzie, hazikupita dakika 5, huwezi kuamini, nikaanza kujisikia uchovu, kichwa kizito, baadaye nikazima, nikapoteza fahamu. Nakuja kushtuka mwanangu, ni asubuhi, niko nyumbani kwangu. Nahisi kabisa Melissa ndio alinileta. Lakini kibaya zaidi, ameniwekea kondomu mfukoni iliyotumika na ambayo haijatumika.
Kondomu?
Yeah.
Hivi Melissa ana akili kweli huyu? Eh? Ina maana Melissa hajui kama wewe ni mume wa mtu? Eh? Hata kama kuna vitu vyenu mmeenda mmefanya au kuna vitu mnene, angetakuwa heshimu hilo. Anakuikiaje kondomu lakini?
Huwezi amini kaka, mimi sijafanya chochote na Melissa siku ya jana. Jinsi unavyoshangaa wewe, hata mimi ninashangaa. Na ndio maana mimi jana nilidoubt. Sikutaka kabisa kukaa karibu na Melissa. Nilikaa kwa heshima yako. Hauwezi kuamini, yule demu ni mtu wa matukio. Na ndio maana mimi nakaa mbali naye sana. Toka nimeoa sitaki kabisa kuwa naye karibu.
Kiukweli
Kanipiga tukio mwanangu ambalo sielewi nifanye nini mpaka sasa. Ndoa yangu mimi ni ya moto brother. Imekuwa ya moto.
Yaani kiukweli Melissa amefanya kitu kikubwa sana na kitu cha ajabu. Hii ndio tabu kwa videm videm vya Uswahilini bwana, visiojielewa. Eh? Tunakaa vizuri, tunaongea, tunakubaliana, lakini anakuja kufanya vitu vya kipumbavu. Sasa mimi nimewacha pale tufurahie birthday, mambo yaende vizuri. Anachukua kondomu anakuwekea kwenye Melissa amekosea kiukweli. Kiukweli Melissa amekosea kwenye hili. Amekosea sana, amenikera. Yaani na mimi amenikera na nitakaa na nitamchana. Tabia alichokifanya ni kitu kibaya sana. Anatakiwa atambue na kuheshimu kwamba yeye ni mume wa mtu.
Yes. Sio wewe tu. Hapa ninapokuambia mimi siwezi kumwacha pia. Lazima nimueleze. Kwa sababu anatia doa ndoa yangu. Mimi toka nimemuoa mke wangu, toka nimemuoa sijawahi blaza kumchiti na wala sitegemei. Lakini Melissa tukio alilolitengeneza ni moja kwa moja inaonekana mimi nilikuwa kwa mwanamke mwingine na mwanamke mwingine mwenye ni Melissa.
Hapo lazima kaka. Mimi shemeji tamtazamaje jamani kweli? Yaani si mambo tunaonekana mimi na mimi rafiki yako na support ujinga.
So daktari, ni kweli kabisa.
Tunaonekana mimi rafiki yako na support ujinga kabisa. Na ruhusuje vitu vya kipumbavu vinaendelea kama hivyo? So bwana Melissa, kiukweli Melissa amenikera. Yaani kiukweli Melissa amenikera sana. Na nakwambia ndugu yangu nitamfeti na nitamchana. Sasa vipi kuhusu shemeji, imekuwaje? Yaani labda amejaribu kukuelewa au bado kuna ugomvi mkubwa?
Hayuko sawa.
Basi labda mimi nipate fursa nitajaribu kuzungumza na shemeji. Nitaonana naye face to face, nitajaribu kuongea naye. Unajua shemeji ananikubali sana. Nitaongea naye, nitamuelewesha. Labda ajaribu. Mimi napenda, mimi unajua katika vitu ambavyo na enjoy, naipenda sana ndoa yako. Yaani naona vile ambavyo unakaa na mke wako, mnapendana, mnakuwa na upendo wale juu. Mimi rafiki yangu ndio naridhika. Kitendo chenyewe mkiwa mnagombana hivi, mimi mwenyewe siwezi kujisikia raha kabisa. Kwa hiyo Melissa amenikosea sana kufanya kitendo. Sasa mimi nitazungumza na shemeji. Naamini tu atanielewa.
Najua mwanangu, wewe unapenda sana ndoa yangu. Na katika washikaji ambao kiukweli kwenye maisha yangu sitamani kuwapoteza ni wewe. Kwa sababu wewe ni mshikaji wangu. Na ndio maana unakuta tatizo kubwa kama hili lazima nikuletee wewe, na mimi utanishauri vizuri. Na kama utaongea naye mke wangu, hebu jaribu kumwaminisha, mueleze ukweli kuhusu mimi kwamba mimi siwezi kumchiti. Ni mwanamke ninayempenda kuliko chochote, na ndio maana nilimuoa kumweka ndani. Hivyo nakutegemea wewe rafiki yangu.
Hiyo nimeisha. Hiyo nimeisha, mimi nitazungumza. Da, pole sana mwanangu. Da, nisamee mwanangu. Da, mimi ndio nimefanya makosa mwanangu.
Hamna noma. Fresh mwanangu. Mimi
Dem jau sana huyu.
fresh mzee wangu. Ndio hivyo mzee.
Poa mwanangu, pole sana.
Yule sio demu mwanangu.
Cry of my reggae.
Ah.
Cry of my reggae. Cry of my.
Wifi yangu, kumbuka uko na mimi. Nielezee tu ili nijue jinsi gani nakusaidia.
Wifi, naanzia wapi kuelezea Odemba alichofanya?
Kakaangu amefanya nini?
Alitoka na rafiki zake.
Yangu nani akiokoe?
Amerudi asubuhi.
Tafuta furaha ndani ya msiba mzito,
Amerudi yuko na kondom mbili.
talitati
Moja ilitumika na moja ambayo haijatumika.
Unasemaje?
kimetupwa katikati
Yesu Kristo.
ya kina cha bahari, moyo wangu
Demba amerudi na takataka zilizotumika.
badala ya kuvuna furaha ya ndoa.
R.I.P. No, R.I.P. No, R.I.P. No.
Wifi, mimi nifanyaje? Kwa nini Odemba ananifanyia hivi? Anaumiza moyo wangu. Kwa nini anapenda kuniumiza? Mimi nimekosea wapi kwani?
Kwani anatumia kilevi labda?
Hapana. Inavyoonekana usiku wa jana alitumia.
Ndani ya msiba
Kwa sababu amerudishwa na watu asubuhi.
Yesu wangu. Odemba amepatwa na nini? Unajua hili swala la yeye kulewa pombe na kutoka na marafiki tulishaliongea na aliniahidi kwamba ataachana na hivyo vitu. Sasa
badala ya kuvuna furaha
kakaangu anapotea. Lakini wifi, naomba mimi nikuondoe hofu. Usilie, sawa wifi yangu? Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitajaribu kuongea naye, lakini pia nitafanya maombi kwa ajili yake. Umenielewa? Usilie basi. Ukilia utaniliza na mimi. Usilie wifi yangu. Pole.
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito, tatala tatalitatie kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu navuna machozi badala ya kuvuna furaha.
Kilichofanya nikuite hapa, kuna kitu nahitaji kukueleza. Hivi umeniita jana kwenye birthday yako kumtumia rafiki yangu ili uweze kuharibu ndoa yangu, sivyo?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kimaanishwacho, kwa kuwa kisichomaanishwa hakina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana, kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana, na kisichomaanishwa hakina maana, kwa kuwa hakijamaanishika kwenye vitu vyenye maana. Nimekuuliza swali, uliniita kwenye birthday yako siku ya jana ili uweze kuharibu ndoa yangu?
Odemba, direct to the point. Unamaanisha nini? Yaani mimi nikuharibia ndoa yako ili iweje? Eh? Au ili nipate nini?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi siku hizi unajua kabisa kwamba nimeacha kunywa pombe. Pombe yangu kubwa mimi ni soda. Lakini umenifanyia jana kitu kibaya wewe. Baada ya kuondoka rafiki yangu tu, ndani ya dakika 5 nikawa sijielewi tena. Na umenirudisha mimi nyumbani ikiwa sijielewi. Matokeo yako unarudisha kwangu ukiwa umeniwekea kondomu mfukoni. Moja imetumika, moja ni nzima, ili uharibu ndoa yangu, sio?
Kondom? Hem, kuwa serious Odemba. Yaani nimekurudisha na kondom kivipi? Nisikilize nikwambie kitu Odemba. Baada ya mimi kuona hali yako wewe ni mbaya, niliwaita washikaji wakakurudisha nyumbani. Sasa unavyoniambia nimekuwekea kondom unanichanganya. Na wale washikaji zangu mimi nawaamini hawezi kufanya kitu cha kitoto kama hicho.
Nisikilize Melissa, mimi nakujua vizuri michezo yako. Melissa, una michezo hatari kuliko mizuri. Naelewa, nakuelewa kwa sababu ulikuwa ni mtu wangu. Please, heshimu ndoa yangu basi. Heshimu ndoa yangu angalau hata kidogo. Kwa nini unataka kuniharibia ndoa yangu? Na kama mapenzi wewe ndio uliyashindwa, si mimi. Nilikuacha kwa sababu ya tabia zako mbaya, na bado unaendelea kufanya tabia mbaya na unasababisha kila itwayo siku ya Mungu nizidi kukuchukia wewe. Unalazimisha. Kwa nini unalazimisha?
Nisikilize nikwambie kitu Odemba. Hata kama ni kweli mimi nakuhitaji wewe, siwezi kufanya vitu vya kitoto kama hivyo. Yaani nikuwekee kondomu ili iweje? Na najua kabisa wewe una mke.
Nisikilize wewe mwanamke. Jaribu kutengeneza moyo wako kuwa na moyo mzuri. Lakini ukiendelea kuwa na tabia hiyo, itakwenda itakwenda, utakuwa mchawi unayeruka na ungo juu. Acha tabia, acha roho mbaya. Hiyo roho mbaya acha. Shenzi takataka wewe.
Odemba.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu.
Ah, cry of Marige. Ah, cry of Marige.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa? Ni furaha, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha, mimi ndiye mikosi au mimi ndimi mwenye gundu? Ndoa yangu ime
Brian, nimekuita hapa kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani?
Asubuhi ya leo Odemba amekuja kwangu amefoka sana. Anadai kwamba mimi nimemwekea kondomu kwenye mfuko wake wa suruali.
Condom. Maana bwana tulitoka pale aliamua kupita guest au?
Hilo mimi silitambue, lakini ananishuku kwamba mimi ndo nimefanya hilo tukio. Na kingine kinachonichanganya zaidi kichwa changu, anadai kwamba jana kwenye glasi yake aliwekewa kitu kibaya.
Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha kwenye glasi yake jana kuna kitu kibaya amewekewa. Na baada ya wewe tu kuondoka hali yake ilikuwa mbaya sana. Ikanilazimu mimi nimtafutie washikaji ili waweze kumpeleka nyumbani. Kwa sababu unajua yule mimi ni ex wangu, kwa hiyo sikuweza kufika kwake.
Okay. Labda tu maybe kuna kitu alikula mchana au kwenye mizunguko yake labda ndio kimepelekea kujisikia vibaya, lakini kwa pale tulivyokuwa tumekaa Sijaona kama kuna kitu ambacho alitumia ambacho sio kizuri kwake.
Lakini kuna muda ulishika glasi ya Odemba. Ulikuwa una kazi gani nayo?
Mimi nimeshika glasi ya Odemba?
Ndio.
Eh? Aha. Maybe tu labda nilishika ni kwenye kitu nini ya kawaida, lakini sikumbuki kama nilishika hiyo glasi ya Odemba.
Okay. Nataka nikuhakikishie kitu. Nitamwambia Odemba kila kitu.
Eh.
Yeah. Ooh, ooh.
Unataka kusema nini?
Unampenda Odemba?
Yeah, anampenda.
Basi na mimi namhitaji Angel. Sasa kitu tunataka tufanye hapa ni kuunganisha mawazo kati yako na mimi tuweze kufanikisha hili.
Yeah. Ooh, ooh. Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry.
Oh, habari ya saizi mke wangu?
Salama. Habari yako Melissa?
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe majaribu?
Kwa Melissa? Mbona mimi sijakwenda kwa Melissa?
Una uhakika?
Nina uhakika na ninachokiongea.
Naona ulienda kumpa pongezi kwa alichokupea.
Mke wangu, hayo maneno yote yanatoka wapi? Na kwa nini hauhitaji kuniamini?
Hivi unajua mwanaume ni mwongo sana. Yaani kila ninapojaribu kuamini nashindwa kwa sababu kila chembe ya neno linalotoka kwenye mdomo wako ni uongo mtupu.
Kwa nini unapenda kunihisi vibaya? Mimi sijakwenda kwa Melissa wala sijakutana na Melissa. Ndio.
Okay.
Kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha? Au mimi
Pacha wako.
Au mimi ndimi mwenye gundu?
Sijatoka kwa Melissa wewe?
Umetoa wapi hizo picha?
Sio maswali ya kuniuliza, hujatoka kwa Melissa. Kwa hiyo usiniulize maswali kama hayo.
Okay, sawa mke wangu, nisikilize. Ni kweli mimi nilikwenda kwa Melissa kwa sababu asubuhi ulikuwa umepanic sana, na kwa sababu jana ilikuwa party ya Melissa, nilihisi kabisa yale matukio amenifanyia Melissa. Kwa hiyo ikanifanya mimi nitokee hapa na kwenda kwake kumuonya kwamba kama kile kitu alikitenda yeye anaenda kuharibu ndoa yangu. Kwa hiyo hata kukubishia hapa ni lengo kulinda ndoa yangu, lakini si kwa nia mbaya.
Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba ukinibishia ndio unakuwa umetengeneza na sio umebomoa. Na kingine sio kwamba ulikuwa umeenda kumuonya, ila ulikuwa umeenda kumpongeza.
No, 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 no. Sikiliza mke wangu, unachotakiwa ni kuniamini pia mimi. Nipewe na nafasi angalau ya uaminifu. Mimi sikuenda kwake eti kwamba nimpongeze. Nimpongeze kwa nini?
Kwa alichokupa jana.
Unachonipa kinatosha kabisa.
Kingekuwa kinatosha, ungeridhika na mimi na sio kwenda kufanya uchafu nje. Yaani mwanaume ni mwongo, ni mchafu. Wewe ni malaya kama mbwa.
Wewe, mimi malaya kama mbwa? Unanitusi sivyo? Okay. Na hisi yote unatumia kwa sababu ni sehemu ya makosa yangu. Punguza ukali wa maneno. Ukumbuke mimi ni mume wako. Na isitoshe unachotakiwa kuelewa, mimi Melissa siko na mahusiano naye. Nakupenda wewe mke wangu.
Na mimi kwetu tumefundishwa kuwa na mwanamke mmoja, na niliacha upuuzi wote siku niliyokuoa.
Ungekuwa unajua wewe ni mwanaume wangu, usingekuwa unahangaika na kunidhalilisha huko nje, kufanya uchafu kila siku. Jaribu kuniheshimu hata kidogo, uoneshe thamani ya mwanamke wako. Kama unashindwa kujiheshimu wewe, utaweza kuniheshimu mimi?
Nisikilize, unachotakiwa kujua kitu kimoja. Toka nimekuoa siku ya kwanza, ulichukua nafasi ya mama yangu. Kama mama yangu mzazi mimi simheshimu, basi siwezi kukuheshimu.
Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Cry over my reggae. Cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavu.
Hivi wewe ulikuwa unamaanisha nini kufanya kile ulichokifanya? Eh? Kwa hiyo ulidhani mimi sitajua, eh? Si ndio? Yaani hujui kiasi gani umenizalilisha na kunitia aibu. Yaani umenitia aibu mimi pamoja na familia nzima. Odemba, unatumia akili kweli? Eh?
Dada, unajua bado sijajua unazungumzia nini. Sikuelewi.
Utanielewa. Si umekuja nyumbani kwangu? Tulia. Ila ulichokifanya tambua sijakipenda. Kwa hiyo uliona wewe ni vizuri kuchukua marafiki zako, mkaenda mlikoenda, mkazoa uchafu wako ukamletea mkeo. Kwa hiyo yule ni house girl. Yule ndo anastahili kufanya kusafisha uchafu wako wewe ambao umeutoa huko ulikotoa na kumletea yeye, si ndio?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mke wangu alikuja kukueleza hapa?
Ulitaka mwambie nani? Eh? Una ndugu yako mwingine ambaye anatakiwa wewe kumshtakia? Ameniambia kila kitu. Umesahau? Eh? Mipango yote tuliokaa mimi na wewe tukaongea, tukajadili kuhusiana na masuala ya pombe na hiyo mitoko yako ya ajabu ajabu, ukaniahidi kwamba utaacha. Umefanya kitu gani sasa?
Sina maana hiyo dada. Ni kweli mimi nilitoka na marafiki zangu, lakini nilipofika kule sikutumia mimi pombe.
Acha uongo wewe. Kwa hiyo unaona mimi mtoto mwenzio, si ndio? Eh? Unaona tunalingana kwamba unaweza ukaniongopea vile unavyojisikia na mimi nikakuelewa, si ndio? Wewe ni sio mtoto mwenzio.
Dada, hebu sikiliza. Mimi nilitegemea wewe unaweza ukanipa nafasi ya kuniamini na kunielewa, kwa sababu wewe unanijua vizuri kabisa. Nisikilize dada, mimi ni kweli nilitoka na kusema ukweli, mimi nilikunywa soda aina ya Coca. Alafu baadaye baada ya kunywa kupiga mafuto kadhaa, nikajikuta nalegea na kupoteza ufahamu. Kwa hiyo hamna kilichoendelea kingine. Nakuja kuamka asubuhi nyumbani nakutana na mauzauza. Mimi sielewi chochote dadangu.
Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo kiasi kwamba eti unajua kabisa umekunywa soda alafu baadaye ujikute umelewa, au umekunywa soda baadaye ujikute umefanya uzinzi. Odemba, umesahau. Umesahau kwamba katika amri 10 za Mungu kuna amri inakataza kusema tusizini.
Lakini mimi sijazini, unajua.
Usiniongopee. Umesahau? Si tulishaongea mimi na wewe kuhusiana na masuala ya pombe, mitoko ya ajabu, marafiki mara huyu mara huyu mara huyu, magenge ya kiuni. Uliniahidi nini?
Lakini dada, mimi sijafanya chochote unajua.
Usiniambie vitu kama hivyo.
Naomba uniamini.
Kwa yule ananiongopea mimi. Kwa hiyo mkeo kaja kunichallenge mimi. Kwa hiyo mnanichukulia mimi sasa mtoto mwenzenu, yani vile mnavyojisikia mnakuja tu kunichezea, si ndio? Nisikilize. Sitaki kusikia tena unafanya vitendo vya ajabu. Na ukumbuke ya kwamba umetudhalilisha. Yaani bora tu mama yangu alivyotangulia, kwa sababu mimi niliokuwa hai ndo nazidi kupata aibu na kuchanganyikiwa. Sitakuwa na msaada na wewe tena.
Dada, hebu niamini. Nakuomba. Niamini, sijafanya.
Hebu toka bwana. Yaani mtu mzima anategemea ufanye vitu vyenye akili, upambane kuitetea familia yako, wewe unakuja kuharibu familia yako. Nani asimame na familia yako? Eh? Tizame. Nenda bwana wewe, mimi na mambo yangu mengi ya kufanya bwana, ushanichanganya. Nini?
Ana kitu gani sijui. Sijui ni yaani niombe vipi huyu mtu abadilike jamani.
Ah, cry of Marige. Ah,
Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Endelea vizuri, sijui wewe.
Mimi siko poa kwa sababu nitakuwa sawa mpaka pale utapokubali ombi langu.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani utoe hizo mbilingi zako huko uzilete mpaka hapa kwangu. Yaani ukishajua mume wangu tu hayupo, unachokuja kuongea ni upuuzi usiokuwa na maana.
Angel, mimi nakupenda, eh? Na haya ni mapenzi ndio yananisukuma mimi nakuja kukwambia wewe kila wakati. Sichoki vile unavyonitukana, sichoki vile unavyoniambia, ni kwa sababu nina mapenzi ya dhati na wewe, eh? Alafu mimi sijakataa kama wewe ni mke wa mtu, wala sijakataa kama wewe ni mke wa rafiki yangu. Ninachotaka tu ni wewe Angel kukubali kuwa na mimi, eh? Kubali kuwa tu na mimi, alafu mimi wewe baki tu na ndoa yako. Yaani mimi ninachotaka wewe kukubali tu kuwa na mimi Angel.
Yaani wewe uwe uko radhi kuwa kidumu, uwe uko radhi kuwa mfuniko, mimi siko radhi kuwa na wewe. Kwa sababu mimi nitakuwa mwanamke wa aina gani? Yaani wewe na mume wangu ni marafiki, afu mimi nitoke nije niwe na mahusiano na wewe. Nakuwa na akili timamu mimi?
Angel, kwenye swala la mapenzi sinaga masiara. Wala siwazi kama kuna mtu ataniangalia kwa jicho gani. Ninachoangalia ni vile kuupa moyo wangu furaha au kuupa moyo wangu kitu gani ambacho unahitaji, eh? Mimi nakuhitaji Angel, mimi nakupenda. Wewe unaelewa kila kitu, eh? Usifanyie hivyo, eh? Hebu nikubalie. Nikubalie tu. Eh? Basi nipe hata nafasi kadogo tu kwenye moyo wako. Yaani kwenye moyo wako hata kama ni mkubwa umejaa umetawala mume wako, basi mimi katika kipande tu katelusi unaweza kuwa ni mume wako na mimi nikabaki tu. Mimi niko radhi. Mimi niko radhi kuwa hata kidumu cha pembeni tu, imradi na nitafuata ratiba zako. Yaani wewe utakopanga sasa hivi, Brian nataka kukutana na wewe, basi mimi nitasema sawa. Brian sasa hivi usinipigie simu, niko na mume wangu, sitopiga Angel.
Hebu acha uchizi basi. Siwezi kuwa na wewe kaa ukijua mimi sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Uwe na aibu basi. Mwanaume wa aina gani wewe? Hata haya huna.
Usifanyie hivyo, eh? Hebu nikubalie. Nikubalie tu.
Oya, ondoka. Toka kwangu.
Nisikilize.
Ah, usishike. Naingia ndani nikitoka. Nikute umeondoka. La sivyo nampigia mume wangu simu.
Ah, Angel.
Ah, usije ukanishika.
Vipi huyu? Eh? Ah! Mwanamke mgumu, mgumu kama jiwe, eh? Angel, vitu, ah, shit. Ah, labda sio mimi. Nataka ingia. Hapana.
ah, cry of Marige. Ah.
Nimetoa mguu wangu huko nilipoutoa, nimekufuata wewe. Nimekuja kukukanya kuhusu ndoa yangu. Unachotakiwa kujua kwamba yule ni mwanaume wangu mimi kwa sasa hivi. Umeshaachwa, ukiachwa achika. Ni nini unang'ang'ana?
Yaani ulivyotoka tu huko kuja hapa ni tayari umeonyesha udhaifu. Alafu usichokijua mwanaume wako mimi sijamuita. Sijui unanielewa? Alikuja mwenyewe na miguu yake. Kwa hiyo nikimtaka muda wowote, saa yoyote nampata.
Chokijua ni kwamba yule mwanaume ni wa kwangu mimi. Kwako atakuja tu, atakutumia na then atarudi kwangu. Siwezi kumtia kamba kwa sababu mwanaume ni wa kwangu peke yangu. Wewe utaliwa kama mua na utatemwa, ila mimi nipo. Naliwa na kumezwa. Upo?
Huyo nikushauri kitu dada yangu, sawa eh? Huyo mwanaume wako, si unataka wako peke yako, basi mtie kamba ndani. Ili watu kama sisi tusimuone. Ila kwa taarifa yako, yule mwanaume wako nikimtaka, nikimhitaji, hata kama yuko kwako anakuja. Halafu kitu kingine, vipi kuhusu ile zawadi ya kondom alikuletea? Na nilikuonea huruma, nilitaka niimalizie hata ile moja iliyobaki.
Wangu, unajua hakuna ndoa ambayo watu hawagombani. Kila nyumba unaiona wapo wanandoa, basi wana matatizo yao, japo ugomvi unakuwa wa tofauti tofauti. Lakini hata mimi kwenye ndoa yangu hii ndio ugomvi ambao umeweza kutokea, pengine ni tofauti na ugomvi mwingine wa ndoa zingine, lakini kuna kitu ambacho kwa upande wangu hakipo sawa, hususan wewe, tukio ambalo umeweza kulifanya kutoka hapa kwenda kumwambia mambo yetu dada yangu, kumweleza udhaifu wangu dada yangu, kumweleza makosa yangu dada yangu. Wakati mimi na wewe tungekaa ndani ya nyumba, tulikuwa na uwezo wa kumaliza, tulikuwa na uwezo wa kuzungumza yakaisha. Lakini uking'ang'ania hasira na kulazimisha vitu ambavyo ni uongo kuwa ukweli, unakuwa unanikosea. Mbona haya mambo tungemaliza mimi na wewe? Kwa nini? Yaani ilikuwa na faida gani kutoka hapa kwenda kumwambia dada kwamba mume wangu kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki? Ni kitu gani umefanya? Si tungemaliza mimi na wewe tu.
Ulikuwa unategemea madhaifu yako nikamweleze nani? Nilimwambia dada yako ambaye nakujua wewe vizuri na ananijua mimi vizuri na anajua madhaifu yako in and out. So sidhani kama kuna ubaya. Je, ulikuwa unaonaje ningewaita marafiki zangu, nikakaa nao chini, nikawaeleza kuhusu ndoa yangu? Ungejisikiaje?
Nisikilize nikwambie kitu. Ndoa ni ya watu wawili, mimi na wewe. Akiongezeka watatu tu ni tatizo. Na mwenye kumaliza haya matatizo ni mimi na wewe. Mwenye kutafuta suluhu ya ndoa yake kati yangu mimi na wewe ni sisi wawili. Ndoa yangu mimi ni wewe, ndoa yako wewe ni mimi. Hivyo ni vema kama kuna makosa tukae chini mimi na wewe tuzungumze tu yamalize. Hakuna haja ya kwenda eti kumweleza dadangu kuna hiki na hiki. Sawa ni ndugu yetu, sawa anaweza katatua matatizo, lakini nilitamani sana tungemaliza. Mimi sijapendezewa na hicho kitu hicho kifanya. Tungemaliza mimi na wewe, nimekukosea sawa, I'm sorry my wife, umetaka unisamehe.
Kwanza hata nikikutazama usoni unanitia kichefuchefu. Sidhani kama Odemba nilikuwa namfahamu ni wewe. Matendo yako ni machafu na unazidi kubadilika siku hadi siku. Odemba nilikuwa namfahamu tena hayupo.
Mke wangu, usitafute kimvuli kwenye jua. Kimvuli kinatafutwa chini ya mti. Na ukikuta mtu amekaa kwenye kimvuli, basi amechoka kwenye mwendo mrefu wa kwenye jua. Wewe ni mke wangu, tena sio wa kubahatisha, wa kusimama madhabahuni. Hivyo nakupenda sana, lakini hicho ulichokitenda, pamoja mimi nina makosa, sijakipenda.
Unataka mambo yetu yawe yanaisha, yawe yanaongelewa na kuisha. Basi uwe mkweli, uwe ufichi mambo, uwe uko serious na jambo lako unalolifanya. Lakini sio kunicheat. Alafu utaki tuzungumze. Nilikuwa sioni kama kuna ubaya kwenda kumwambia dada yako. Ila kama umbeba ni baya, it is okay. Fine.
Natamani matatizo yangu niyamalize mwenyewe ndani ya nyumba, sio kumwambia dada yangu. Nimeitikia wito, unasemaje?
Vizuri. Lengo la kukuita hapa, naomba umwambie mke wako akome kuja nyumbani kwangu na sio kitu kingine.
Wewe mke wangu mimi amekuja kwako?
Sasa unashangaa nini? Ina maana mimi sina akili au? Yaani tena umuonye, maana atakavyoendelea kuja kwangu nitakachomfanya hataamini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pengine anakuja kwako kwa sababu moja tu, wewe unamfuatilia mume wake, hivyo ana haki kukufuata na kukuonya. Sidhani kama mke wangu anaweza kuja kwako alafu akaja na vitu vingine, sio kukuonya tu kuhusu mmeo.
Haya yote hayanihusu. Sijui mume wa mtu, sijui imekuwaje. Ninachokitaka mimi, mwambie mkeo akome kuja nyumbani kwangu mimi.
Alafu unamwongelea tu mke wangu kuja kwako. Vipi wewe unaweka watu tupige picha? Juzi nimekuja kwako, matokeo yako ulichokifanya ni cha ajabu sana. Umemweka mtu atupige picha ili amtumie mke wangu, sivyo?
Pigwa picha.
Usijifanye unashangaa Melissa. Usijifanye unashangaa. Naongea na wewe kwako siku hiyo umemtuma mtu atupige picha. Matokeo yake zile picha amemtumia mke wangu. Nafika kwangu kuna kwa moto. Sasa usiforce vitu kwa namna hiyo unavyotaka wewe. Ukumbuke yule ni mke, sio danga mshikaji wangu.
Nisikilize Odemba, mimi ni mtu mzima. Najitambua kabisa. Yaani hakuna haja ya mimi kukuita kwangu kama naweza kumweka mtu akupige picha. Sijui unanielewa? Alafu hivyo vitu vingine vyote mimi havinihusu. Nilichokuitia hapa ni kitu hiki kimoja. Mwambie mkeo akome kuja kwangu.
Sikiza nikwambie. Hebu kaa mbali na ndoa yangu. Isitoshe mimi sio wa kwako tena, nishaoa na mke. Tafuta wa kwako ambao utaweza kuwa naye. Sijui unanielewa? Naamini ukiacha kumfuatilia mume wake ataacha kuja kwako. Alafu unajua Melissa, wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini tabia zako mbovu zinakufanya uwe mwanamke mbaya.
Lengo langu mimi ni kukupata wewe na sio kitu kingine.
Labda mzimu wangu mimi, lakini sio mimi.
Odemba, mimi ndo Melissa, nitahakikisha nakupata.
Mke wangu, nimekuita hapa tuweze kuzungumza. Unajua wewe ni mwanamke wangu wa ndoa, namaanisha mke wangu wa ndoa. Si ya kuokota, bali nimekabidhiwa na wazazi wako. Kwa tafsiri nyingine, mimi nilizika mama. Wewe nakuona kama ni mama yangu, kwa kuwa unanipikia, unafanya kila kitu alichokuwa anafanya mama. Kimoja tu ndio umemzidi mamangu. Hivyo sitamani kuona tunaendelea kugombana mimi na wewe. Na utofauti kwenye ndoa huu unajitokeza tu. Na nachokiomba kwako, hebu jaribu angalau kunipa nafasi ndogo ya kuniamini mumeo. Najua ni ngumu sana kuniamini, lakini nafasi angalau ndogo ya kuniamini mumeo, kwamba lile jambo mimi sikulifanya. Sema nilichokosea kitu kimoja, kwenda kwenye birthday ya Melissa. Lakini pia sikujua kama ni birthday yake au unapoitwa kuna birthday. Alivyoniita mshikaji wangu kufika pale na mkuta na Melissa, kikweli niliwaka. Nikamwambia mshikaji wangu, unajua kuna ex wangu, kwa nini unaniita? Hata nakaa kwa heshima yangu mwanangu utaondoa. Ambia sawa. Kwa nilivyokaa pale tukazugazuga, nikatoka na mwanangu. Kutoka na mshikaji wangu, ukumbuke tumeingia tayari kwenye party ya Melissa. Kuniacha tu mshikaji dakika kama 5 kadhaa. Mimi nilichokifanya niliagiza soda tu. Sikuagiza tabia kwamba eti nilienda kulewa. Ukumbuke pia nilikuahidi toka siku na kuoa kwamba mke wangu, leo siku ambayo nakuoa ndio siku ambayo naacha pombe na upumbavu wangu wote na kwenda kuwa baba mwenye familia. Ile soda nikajikuta napoteza fahamu na hisi kabisa kuna kitu aliweka Melissa kwenye soda. Naomba nisamehe, ila sijafanya chochote.
Unachotakiwa kukijua mume wangu, mimi nashindwa kukuamini kwa sababu just imagine wewe ndo mimi na kurudia asubuhi na condom iliyotoka kwa mwanaume mwingine imetumika, alafu nakwambia sijafanya. Je, unaweza ukaniamini?
Amna, siwezi kukuamini. Lakini mimi sijafanya. Na kitu kingine, maandiko matakatifu yanasema kukiri uongo kuwa ukweli ni dhambi.
Mume wangu, mimi nachotaka ukiri kwamba umekosea. Mbona vinaongeleka? Mimi nitakusamehe. Sema nimekosea mke wangu. Kila siku ukikazana kwamba hujakosea, hujakosea, unanifanya nashindwa kukuamini. Jaribu hata kuwa mkweli. Hata siku nyingine utakapokosea, mimi nitashindwa tena kukuamini. Niambie ukweli.
Unafikiri usiponiamini wewe hataniamini nani? Tafadhali, haya mambo yaishe.
Kukataa ukweli ni dhambi.
Najaribu kuitafuta furaha katikati ya kina kirefu cha bahari.
Unajua nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuulize.
Uliona mimi sifai wala sina thamani yoyote kwako. Leo vipi? Umeona na umuhimu?
Naomba unijibu tu kama rafiki. Hakuna shida.
Je, swali lako litaambatana na malipo yoyote?
Malipo? Unahitaji malipo gani labda? Ya pesa au?
Angel, wewe una pesa ya kunilipa mimi? Ninachotaka ni malipo ya mwili wako.
Mwili wangu ni hekalu la mume wangu.
Angel, Angel. Lakini hekalu la mume wako ni mali ya Melissa, sio?
Unaumiza moyo wangu jua. Tafadhali usiongee hivyo.
Oh. Okay. Sorry. Sikujua kama ninakuumiza. Aha.
Okay, nahitaji kujua wewe jana na Odemba mlikuwa wapi?
Okay. Sasa nataka nikuambie, lakini tuwe na makubaliano maalum.
Makubaliano gani tena Brian?
Sitaki Odemba afahamu chochote ambacho mimi nimekuambia. Maana sitaki kutengeneza ugomvi mimi na rafiki yangu.
Na kuahidi hata mkono wangu wa kushoto hautofahamu lolote.
Vizuri. Oh, jana nilipigiwa simu na Odemba. Nikaitwa sehemu fulani hivi ya starehe. Nikamkuta Odemba yuko na Melissa. Wanakunywa, yani wanafurahi, wanakisi, wanakumbatiana. Yani kwa namna nilivyowaona, yani inaonekana ni watu ambao wana mapenzi fulani mazito. Na jinsi nilivyoona vile inaonyesha kabisa hao wawili wanapendana sana. Na walionekana wamelewa chakali. Lakini baada ya hapo tumekunywa pale tukaenjoy, then after hapo mimi nikawaacha nikarudi zangu nyumbani.
Jana rafiki yako kanijia na kondom nyumbani iliyotumika moja na moja nzima. Hili jambo limeniumiza sana.
Kondom?
Yaani ina maana kwamba okay, sasa napata picha. Unajua kwa namna nilivyowaona wamelewa vile, na tunafahamu fika kwamba mtu akilewa sana pombe kuna vitu inaashiria. Kwa lazima watakuwa baada ya kutoka pale walienda gate. Na ukimwangalia Odemba na Melissa ni wanaonyesha ni watu wanapendana sana sana tu, wanapendana sana sana, na wale sidhani kama kuna kitu kinaweza kuwatenganisha. Hakuna, yaani hakuna mtu anaweza kuwatenganisha.
Hayo mengine sijakuuliza. Niliyokuwa nataka kufahamu tayari nishafahamu. Hayo mengine hayanihusu.
Nipe kisi basi.
Hakuna cha kiss, hakuna cha nini.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito.
Ah, cry of my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu.
Halo?
Hello,
Nani?
unaongea na Kaboma hapa.
Nani?
Kaboma unaongea naye.
Hivi kumbe upo hai?
Yeah, mimi niko hai.
Sio nilijua umekufa kwa sababu sijapata taarifa zako pia za msiba. Nilikuwa naona tu kimya. Nikadhani labda hata ulienda na mafuriko.
Okay, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nataka nionane na wewe kama hautojali.
Uonane na mimi, kuna kipi unachotaka kuongea na mimi?
Nilikuwa nataka tukutane, tuzungumzie kuhusu mtoto.
Mtoto? Hivi kumbe unajua kwamba una mtoto? Hakuna mtoto ambaye unaye wewe. Sijui unanielewa?
Sawa, najua kwamba nilikukosea, lakini kumbuke hiyo ni damu yangu. Naomba tukutane tuweze kuongea tafadhali.
Kingine ufahamu kwamba mimi ni mke wa mtu?
Oh, sikufahamu kabisa kama umeolewa. I'm sorry. Lengo langu tukutane tu tuzungumzie kuhusu mtoto.
Oh. Okay, nitaomba ruhusa kwa mume wangu kama ataniridhia nitaonana na wewe.
Sidhani kama mwanaume anaweza kukupa ruhusa ya kuonana na mwanaume mwingine. Kikubwa mimi naomba uniamini na nilichokuwa nakiomba kwako, tukutane, alafu nitakachokuambia ukiridhia sawa, kama hautoridhia pia sawa, hakuna shida.
Kama unataka kuonana na mimi, basi kuna masharti. Sharti la kwanza, uonane na mimi sehemu yenye uwazi, yaani sehemu yenye movement za watu. Na sharti la pili, utakuwa na dakika 10 tu za kuzungumza na mimi na si vinginevyo.
Sawa, hamna shida.
Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba.
Karibu ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, umeniita ili niweze kukutana na huyu mtu, sio?
Hapana, unajua ndugu yangu, leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Melissa na aliniomba mimi nikwambie ili tuweze kujoin pamoja kwenye party yake. Sikuona kama kuna ubaya.
Lakini sio kuniita mtu bana. Unajua huyu mtu ni yeusho ujue.
Lakini Odemba, eh? Kwani kuachana ni ugomvi kana kwamba hamwezi kushirikiana kwenye mambo mengine? Ninavyofahamu mimi watu wakiachana ni anaisha mapenzi, lakini kuna vitu mnaweza mkashirikiana, au sio Melissa?
Yeah, kuachana sio ndio kushindwa kusaidiana, kusapotiana.
Hakuna ubaya ndugu yangu, ungeweza tu kukaa. Eh?
Sikia. Okay, nikikaa hapa ni kwa sababu ya heshima yako mzee, lakini sio kwa ajili ya huyu damu.
Shukuru sana. Ni ningesalimiana kidogo. Salimia mwenzio bwana.
Haina haja ya kusalimia mwanangu.
Okay. Unatumia nini? Coca-Cola au Pepsi? Okay, nimekumbuka. Kumbe mwenzangu alishaokoka bwana. Vitu vyetu havigi siku hizi. Huyu nisaidie Coca-Cola please.
Umependeza sana.
Sasa mi naona tukitoka hapa tupite sehemu fulani hivi tupate kidogo ni event to joy, tunyooshe moja kwa moja kwenye birthday. Au unaonaje ndugu yangu?
Oh, hakuna shida. Oh, asante.
Kama utakuwepo basi ni jambo la heri. Alisa naye amependeza siku hizi, amependeza sana.
Sio sana, ni kidogo tu.
Ila mimi ninachojua, ukiachana na mtu alafu akawa na hasira hasira na wewe, kuna namna kama kuna vitu.
Kiupendo, ana upendo ndani yake, bado anakukubali.
Hapana. Acha kujidanganya mwanangu.
Basi tuachane na hayo. Tu focus kwenye birthday. Okay, tugonge cheers kwa sababu anakunywa soda.
Birthday yake saa ngapi?
Ni mida ya saa moja moja hivi usiku. Kwa hiyo
Birthday ya saa 1 hamna haja, saa 6 hiyo najua.
Hamna saa moja tu, saa moja tu. Na ningependa
Unajua kila itwayo siku ya leo mambo yangu yanazidi kuwa mabaya. Hususan naona kabisa Melissa amedhamiria kuua ndoa yangu. Kwa sababu mpaka saizi anazidi kunipiga matukio ambayo kila nikiyatazama sioni mlango wake. Wapi nitatokea hakuna. Unakumbuka mwanangu, nilikwambia kwamba nakwenda kwa Melissa kumuonya tabia aliyoifanya ile ya kuniwekea kondom. Kaka, nipo kwa Melissa ninamuonya, kuna mtu ananipiga picha. Kibaya zaidi, zile picha amezituma kwa mke wangu. Narudi nyumbani, mke wangu ana picha yangu na Melissa tumesimama vile vile.
Unajua huyu Melissa nakosa jibu la kumtafakari ni mtu wa namna gani na ni kitu gani hasa nataka kwako.
Kaka, nisikilize, sijui anataka nini kwangu Melissa, kwa sababu ananiandama kiasi cha kwamba najiuliza nimekula nini chake. Ananidai hapana. Kwani watu wangapi wanaachana mzee? Wanakuwa kwenye relationship, mwisho wa siku wanashindwana, wanaachana. Mimi nimeoa saizi na mke wangu anajaribu kupoteza furaha ya ndoa yangu kwa asilimia zote. Na hapa kaka, kuna mtu lazima kamkodi Melissa awe ananifuatilia. Yaani Melissa kuna mtu kamkodi awe ananifuatilia.
Hivi unajua toka siku ile nilivyogundua Melissa amekukosea, mimi sijakutana na Melissa kabisa. Sijataka kabisa mazoea naye, sijataka kabisa kuzungumza naye. Unajua kwamba mtu yeyote anayefanya kitu kibaya kwa ajili yako, mimi pia ni adui yangu.
Kwa hiyo mimi nilivyoona vile sijamtafuta, yaani sijamtafuta wala yaani sijampigia kabisa.
Kaka, una halali ya kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu mpaka saizi mimi na wewe ni ndugu. Unaona, yaani tumeishi kiasi cha kwamba sasa sisi ni kama damu moja, la kwangu la kwako, la kwangu la kwako la kwangu, sio unaelewa? Na ndio maana hapa jambo langu nalibeba kama lako, unaumia kama navyoumia mimi. Hivyo una halali kabisa ya kumchukia kama navyomchukia mimi.
Yaani vile tu imekuta una roho nzuri. Ingekuwa ndo mimi, ayo demu nisingemwacha. Yaani ningemfanyia tukio moja ajabu sana. Kwa sababu hawezi yeye mwanamke kama yule anataka kuharibu ndoa yangu afu mimi nikaa namuonyeshia meno ngwe. Hapana. Yaani yule nilikuwa namface na mchana namwambia bwana kitu sitaki sitaki. Lakini ukuta ndugu yangu leo roho yako kidogo imekaa kimungu mungu labda ndio maana unaona anaona kawaida.
Sio urokole kaka, kuna sheria. Tumeweza kuchukuliwa hatua na serikali tukafanywa vitu vibaya mzee, tukafungwa kwa vitu vya kijinga. Mimi sijataka kutumia nguvu kwa yule mwanamke, na unajua wanawake serikalini wanasaidiwa sana. Ambacho mimi nakitaka sawa, umfuatilie. Yule ambaye anatufuatilia sisi sasa ndio tumminye. Kwa hiyo ninaomba hiyo kazi uifanye, wewe ni rafiki yangu bana, mchunguze Melissa.
Mwanangu. Mimi tena nikamchunguze mnafiki? Mtu ambaye anakukosea ni tena kumfuatilia. Unajua mimi sidhani kama naweza nikakaa naye hata karibu, kwa sababu nikikutana naye face to face naweza nikamchapa hata makofi.
Dako unataka kutumia hasira hapa, tunatakiwa kutumia akili. Sijui unanielewa? Yule ni mwanamke, hatakiwi kushindana naye. Tunachotakiwa si ni kumshinda. Kwa mimi nakuomba wewe unisaidie rafiki yangu. Elewa.
Ni mtihani sana. Unajua mimi ndugu yako mambo ya kinafiki nafiki sina unajua. Yaani lakini okay sawa. Mimi nitafanya.
Au vipi?
Nafanya kwa ajili yako.
Sasa wewe unataka kufanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu ndio, mimi si ndio na matatizo. Ndugu kufana mzee. Si unaelewa? Tatizo langu ni tatizo lako.
Bariki.
Umetisha mwanangu.
Mimi nitahakikisha namchunguza kwa ajili yako, lakini jua umenipa kazi ngumu sana.
Fanya mnusuru ndoa yangu mzee. Kwa sababu yule demu kichwa ngumu, mimi nafikiria muda nasema
Kwa nini simtafute Melissa tukamchapa makofi, tukampiga makofi, tukamchana aibu, tukamwambia akirudia tena tunamfanya kitu kibaya. Sio wanaume mwanangu.
Kuna sheria mzee. Tunaweza kumtisha yule kwamba atamfanya kitu kibaya mzee, akienda akilalamika yule tunaongeza tatizo. Unajua kuna muda mwingine tunatakiwa kutatua tatizo, sio kuongeza tatizo.
Kazi no.
Fresh mwanangu.
Fresh.
Mimi nitisha mzee.
Mimi walidi. Mimi nitakupa details zote.
Mimi nakutegemea. Eh mwanangu.
Yaani details zote mimi nitakutana naye nitakupa. Nitamfuatilia A mpaka Z.
Umetisha mwanangu.
Sawa.
Poa, karibu. Za siku nyingi.
Rafiki kama ndugu,
Agiza.
Nakunywa soda.
Hebu kuwa serious basi.
I'm serious.
Wewe na soda wapi na wapi? Wewe si unakunywa pombe ndo kawaida yako, nishakuzoea hivyo.
Mimi bia ili unibebe. Ufikiri mimi sikujui au nimekusahau? Naomba Fanta Orange.
By the way, maisha yanaenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitu vimebadilika. Sio kama ile ya miaka ile au wa zamani naweza kusema. Vipi wewe, maisha yanaendaje?
Maisha yako poa.
Anyway, tuachane na hayo. Angel, mimi nimekuita hapa kujadili jambo moja. Unajua mimi na wewe ni wazazi. I mean tuna mtoto. Yes. Nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza ni namna gani ama jinsi gani ninaweza kuvaa majukumu yangu sasa kama baba, nianze kutoa huduma kwa sababu ya mtoto wangu. Sijui unanielewa?
Yaani ninachoshangaa miaka yote ulikuwa ufahamu kama wewe ni baba, ila leo ndio unajua kwamba wewe una mtoto, si ndio?
No, Angel. Nisikilize tafadhali. Unajua usikumbuke ujinga wote niliofanya zamani. Sasa hivi nimekuwa kaboma mpya. Nilisafiri sikuwa nchini, nafikiri taarifa unayo. Wakati niko huko nafanya mishemishe zangu, nilijitafakari sana, kwa sababu mtoto wetu ndo mtoto wangu mimi wa pekee. Nikasema nibadilike, nirudi nyumbani, nije nimlee mtoto wangu. Na kupromise Angel, mimi sihitaji kingine chochote zaidi ya kumpa huduma mtoto wangu ili apate malezi ya baba. Sikiza nikwambie kitu kimoja Angel. Ile ni damu yangu na hakuna anaweza kubadilisha hilo. Sawa? Alafu mimi ni binadamu. Binadamu tumeumbiwa makosa.
Mimi ni mke wa mtu. Usisahau kwamba nipo kwenye ndoa yangu. Alafu hayo majukumu unayozungumzia kashayabeba, ananihudumia mimi, ndio kayabeba hayo majukumu.
Angel, ndio maana mwanzo nikakwambia nimebadilika. Sawa? Alafu mimi sioni kama kuna umuhimu majukumu yangu mimi kumpa baba mwingine wakati mimi niko hai. Na nimeamua mwenyewe kubadilika nimlee mtoto wangu. Na kuomba tafadhali niamini ninachokizungumza. Kuanzia sasa hivi nataka mtoto wangu abadilishe shule. Tafuta shule yoyote unayoona wewe ni nzuri na gharama yoyote. Baba yake nimerudi, nitalipa mtoto wangu apate elimu bora.
Yaani wewe nishakuzoea na tabia yako jinsi ulivyo. Kwa hiyo sidhani kama umebadilika. Naomba unionyeshe shule wako.
Umeona? Fika hapo afu utakunja hapo kushoto.
R.I.P. NDOA. R.I.P. R.I.P. NDOA. Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda ndugu. Nilijigamba kumtambulisha mke wangu bila kujua ni choi kileo. Mimi nalia, yeye anacheka.
Unamaanisha unachokizungumza?
Angel, kama nishai kukudanganya basi ilikuwa zamani. Sasa hivi nishakwambia mimi ni kaboma mpya. Tafuta shule yoyote na kuhakikishia mimi nitalipa ada, nitalipa kila kitu kitakachohitajika. Lengo langu mtoto wangu apate elimu bora, kwa sababu natamani sana aje kuwa na maisha mazuri baadaye.
Unaona unayazungumza na unanihakikishia. Ukija ukibadilika na kuhakikishia hutomuona tena huyo mtoto.
Angel, I swear to God, kila ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Nampenda sana mtoto wangu, sihitaji chochote kutoka kwako. Najua una ndoa yako, ishi vizuri na mume wako, ila mtoto wangu tu ajue ana baba ambaye anamhudumia. Nafikiri unanielewa Angel.
Okay, kama unanihakikishia.
Angel, asante sana kwa kunielewa. Unajua nini? Natamani hapa tungekuwa na katoto ketu, au siku moja kama utapata time weekend moja, hata nimtoe mtoto out aende akale zake mabaga nini pizza, Hata na wewe ukiwepo pembeni sio mbaya, ili mtoto apate furaha ile, hapa kuna baba, hapa kuna mama. Nadhani unajua hiyo moment.
Usijali, nitatafuta weekend moja.
Fanya hivyo bwana.
Kilio cha ndoa yangu ndani ya chokwe, najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu. Kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ya ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe. Ndoa ni nini? Ndoa ni furahi, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha? Au mimi ndimi mwenye mikosi, au mimi ndimi mwenye gundu? Ndoa yangu imepatwa ya kupatwa, majeraha nilionayo ni furaha kwa mtenda maumivu. Wanasema mvumilivu hula mbivu, ila mimi nambulia maumivu yasiyoisha. Nani mwalimu wa ndoa? Nani mwalimu wa ndoa? Ni kama kipofu kuona mwezi au udongo kuwa chakula kweli. Mungu wa mbwa, iyo Mungu wa mimi. Kilio cha ndoa ni machozi yasiyoisha kwangu.
Kaboma. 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 Kaboma.
Kuna nini?
Umefanya nini?
Kwani umefanya nini?
Wewe unahisi ulichokifanya uko sahihi, si ndio?
Wewe Angel, mbona ufanya kitu cha kawaida na tulishafanya sana mpaka tumepata mtoto. Angel anashangaa leo kufanya hivi.
Kumbe wewe mpuuzi, kumbe tulishawahi kukifanya na sio kwa sasa. Hebu heshimu hata kidogo. Mimi ni mwanamke wa mtu na nipo kwenye ndoa yangu.
Sikiliza Angel, huyo mtu unasema ni mume wako, Ni wa sasa. Kumbuka kabla yeye mimi nilikuwa. Na hichi kitu tulichokifanya tumeshafanya sana. Kama kukuheshimu bwana nakuheshimu tu.
Hivi kumbe wewe una akili? Uliniita tuje kuzungumzia kuhusu mtoto. Kumbe ulikuwa na nia yako na sio swala la mtoto. Mimi na wewe ni wazazi, lakini hichi ulichokifanya kwa leo, wewe ni mshenzi. Na swala la mtoto sasa sahau, hutoka umuone huyo mtoto tena.
Inanifurahisha sana mikwala yako. Eti kunitishia kwamba sitompata mtoto. Kama naweza kukupata wewe, mimi nadhani kwangu inatosha.
Pole sana dadangu kwa waliokukuta.
Asante mdogo wangu.
Sasa utamwambiaje shemeji labda huko?
Ndio kitu ambacho sielewi. Yaani sijawahi lala nje kuanzia nimeingia kwenye ndoa yangu. Lakini Kaboma alichokifanya pia sicho alichoniita tukazungumze. Tumeenda kuzungumza swala la mtoto, lakini sijui ilikuwaje mpaka imetokea haya yote, mpaka sasa hizi niko hapa.
Nimepata wazo dada. Kwa nini usiende kumwambia kwamba umelala kwenye birthday ya shoga yako?
Una uhakika atanielewa?
Mimi na imani atakuelewa. Kwa sababu mpo kwenye ugomvi. Na hicho ndio kisingizio chako.
Okay, ngoja nikajaribu. Basi nitakupigia simu itakavyokuwa.
Haina shida dada, karibu. Pole.
Asante.
Kimetupwa katikati ya kina cha bahari, navuna machozi badala ya kuvuna. Furaha ya ndoa natamani, mawingu yashuke yaniokoe. Ndoa ni nini? Ndoa ni furahi.
Saizi ni saa ngapi?
Asubuhi.
Usiseme tu asubuhi. Sema ni saa 12 ya asubuhi. Umetoka wapi mke wa mtu asubuhi hii?
Nilienda kwenye party ya birthday ya rafiki yangu. Nimetoka nimechoka na nikaamua kwenda kupumzika kwake. Kuna tatizo?
Tangia lini ukalala kwenye birthday? Na ulilala kwa ruksa ya nani?
Kuanzia jana.
Kuanzia jana sivyo? Unaniambia kila rahisi kuanzia jana. Mke wa mtu kweli? Sheria nani ambayo inaruhusu mke wa mtu kulala nje ya ndoa?
Mbona wewe mume wa mtu ulienda nje ukarudi na condom tena iliyotumika?
Hivyo uko sawa? Ubongo wako unafanya kazi? Kwa hiyo unataka uniambie wewe unalipiza? Mke wa mtu, mwanamke uliyefundwa, unaenda kulala nje, unarudia asubuhi, afu unaongea kile rahisi rahisi. Yaani unaongea tu, yaani mimi nikuelewe, sivyo? Wewe ni mke wangu, sio mdashi ujue.
Hata wewe ni mume wangu. Ukiniheshimu nitakuheshimu, usiponiheshimu siwezi kukuheshimu.
Angel, unachokifanya unanikosea. Unachokwenda kukitengeneza, unaenda kutengeneza kitu kibaya. Ukumbuke hilo tukio unalolisema wewe, mimi sijalifanya. Kwa hiyo umekuwa malaya sasa, sivyo?
Mimi malaya?
Yes, wewe ni malaya.
Malaya ni wewe mwanaume wa mtu uliyelala ukaja na kondomu iliyotumika kwako.
Kwa hiyo Angel, saizi umekuwa na sauti. Yaani unaishi maisha ya kambale, sivyo? Mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Kwa Nikiongea unaongea, nikisema unasema. Kwa umelala nje afu unarudi kwangu, unakuja kunijibu vile unavyotaka. Angel, my wife, unalolifanya hilo utakuja kujutia. Na kama unanihukumu kwa makosa ambayo sijayafanya, Angel unanikosea. Angel unanihukumu na makosa ambayo sijayafanya. Unakuja kufanya kitu au malipizo ya kitu ambacho mimi sijakifanya. Angel, wewe ni mke wangu mimi. Kila kitu nilikiacha siku ambayo nimekuweka ndani ya ndoa yangu, tukasimama madhabahuni na kufunga ndoa mimi na wewe. Lazima ujue hicho Angel. Wewe ni mke wangu mimi. Unanielewa? Wewe ni mke wangu mimi. Mke ni thamani, mke ni roho, mke ni kila kitu. Usitake kucheza na ndoa yangu Angel. Usicheze na maisha yangu. Kitendo cha kucheza wewe na ndoa yangu ni kama unacheza na maisha yangu. Kitendo cha kukuoa wewe kukuweka humu ndani ni kwamba nimeachana na kila kitu, umebaki wewe tu.
Nilipokukuta na kondom nilikuuliza, ukanijibu kwamba sio kweli. Basi mimi pia sijatoka kwenye mabaya. Una hakika mimi nimetoka kwenye mabaya?
Kwa hiyo mimi ndio nilifanya hicho kitu, sio kibaya.
Hujafanya kibaya, hata wewe sidhani kama kuna kosa baya nilofanya.
Angel!
Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavu.
Unajua Odemba amekuja nyumbani kwangu eti nikuchunguze wewe. Kasema nikuchunguze hatua zako moja mpaka mwisho, afu nikipata taarifa nimfikishie.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba amempa ng'ombe alinde manyasi, si ndio?
Atakuta nyasi zote zimeliwa.
Lakini wewe una michezo hatari.
Usichojua mimi kwenye jambo langu ninalolitaka niko radhi kufanya kitu chochote tu. Kikubwa ni kupa moyo wangu kitu gani unataka. Kwa hiyo kwenye hili mimi sioni hatari. Nihakikishe nampata ninayemtaka basi.
Nimependa hiyo. Alafu unajua ni kitu gani kinanifanya nichukie ndoa ya Odemba zaidi? Yaani ni kitendo cha yeye kuniacha mimi na kwenda kumuoa mwanamke mwingine. Yaani kama laiti angejua hicho kitu kinaumiza moyo wangu, wala asingesubutu kuongea. Nitahakikisha nafanya kila kitu ninachokijua mimi ili mradi tu ndoa yake iharibike.
Safi sana. Mimi na wewe tuna utofauti sana. Utofauti wetu ni mdogo tu. Mimi Angel alikuwa ni mwanamke wangu tena kabla ya Odemba kumuoa. Na Angel mimi ndio mwanaume wake wa kwanza. Yaani mimi ndio nimemfundisha ulimwengu wa mapenzi. Lakini maisha hapa kati kuna vitu vilitokea katika harakati za kutafuta, tukapishana kidogo, akawa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu. Lakini ni kwa sababu ya pesa. Nilivyotoka huko nilivyorudi, siku naenda kwa Odemba na mkuta Angel, mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana kwenye maisha yangu.
Karibu sana. Karibu.
Asante.
Karibu mzee.
Okay.
Vipi mzee?
Safi tu. Ile ndio siku ya ndoa yako?
Yeah.
Hii ndio siku yangu ya harusi na unayemwona hapo ndio mke wangu.
Okay. Hongera sana.
Asante familia. Na nafikiri usingekuwa umesafiri bwana. Ah, ungekula ubwabwa. Angel.
Me.
Za hapa.
Nzuri.
Unajisikiaje?
Poa, zuko watoto.
Poa, nimekuletea ugeni. Rafiki yangu.
Yeah.
Huyu ndio mke wangu.
Okay.
Anaitwa Angel. Yeah.
Okay. Hongera sana ndugu, hongera sana.
Na kama una kumbukumbu nishakwambia kwamba nataka niache ujana, nioe, nitulie na mke wangu. Lakini Mungu akanibariki nikapata chombo. Hii ndio chombo ya fundi. Mke wangu, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Brian. Yaani la kwake, la kwangu, la kwangu, la kwake. Yaani ni mshikaji wangu sana.
Okay. Karibu.
Asante sana shemeji. Kiukweli hongera sana kaka, umepata mke mmoja mzuri sana.
Asante familia, asante sana. Asante.
Nafurahi kufahamu.
Rafiki yangu, nafikiri nisikucheleweshe. Nichukue zile issue, si ndio?
Yeah, sawa. Umeolewa?
Kama unavyoona. Hivi ulitegemea wewe ulivyokuwa umeniterekeza, kulikuwa kuna mwanaume mwingine anaweza kunioa? Alafu fanya kama mimi na wewe hatujawahi kuonana.
Mzee baba, mzigo hapo.
Okay. Sawa sawa sawa. Sawa. Kila kitu kiko sawa.
Na nafikiri hapo hawezi kupindua.
Okay.
Yes. Mke wangu, kuna sehemu tunaenda mara moja kwa ajili ya kiofisi. Mbona mgeni hujampa hata soda?
Nitakunywa siku nyingine, usijali ndugu yangu.
Mshikaji wangu. Si ungetia hata baraka mzee?
Mimi hapa ni nyumbani na huu sio mwanzo wala sio mwisho kwamba ndio mwisho wangu wa kuja hapa. Kwa hiyo naamini siku nitakuja, tutakunywa, tutafurahi na shemeji pamoja, tutapiga story mbili tatu. Hamna.
Yaani nimejaribu mimi mwenyewe kumwambia anywe, lakini amekata msimamo wake ule ule kwamba leo sio mara yake ya kwanza na ya mwisho kuja, atakunywa siku nyingine.
Amna noma kama mtu na shemeji yake mmekubaliana, hamna noma. Tunaweza kwenda sio? Tuzetu.
Okay.
Cry of Marige. Cry of Marige.
Cry over my reggae. Cry over my.
Na jinsi nilivyomuona Angel amebadilika, amenona vile, nikasema siwezi kukubali. Nitafanya ninavyoweza nihakikishe Angel anarudi kwenye himaya yangu. Na ndio maana nimekutana na wewe, tunataka tutengeneze battle. Yaani hii ni vita ya maex. X kwa X kuhakikisha maex yetu wanarudi kwenye himaya yetu.
Sema la ukweli, wanasema usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nimependa hiyo. Basi nitahakikisha Odemba anarudi katika mikono yangu, iwe kwa mvua iwe kwa jua.
Safi. Na huo ujasiri wako ndio umenifanya niamini kwamba tunaweza tukashirikiana na tukafikia malengo. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kwamba wewe ubaki na Odemba wako, Na mimi nibaki na Angel wangu.
Nitahakikisha yule mwanamke anapitia magumu. Yaani magumu ambayo hayaelezeki, mpaka ione ndoa yake ni chungu zaidi ya sasa hivi.
Lakini kwenye magumu hapo usije ukamuumiza sana Angel wangu bwana, eh? Magumu ya kawaida. Sisi tunachotaka ni kwamba waachane. Hilo ndio nia yetu. Ili Angel arudi kwangu na wewe ubaki na Odemba wako. Eh?
Usichokijua sio swala kumuumiza, ila nitamfanya asahau kama ana mwanaume anaitwa Odemba.
Ah, napenda hiyo.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe?
Hey, wifi, ungekaribia basi hata ndani.
Wifi yangu, mimi nina haraka. Naenda huko. Nimepita chapa kuwasalimia, lakini pia nataka kujua ulivyoongea na yule mwenzio mmefikia wapi?
Yaani ninavyokuambia wifi, Odemba hataki kujishusha kwa lolote ile, hata kuomba msamaha hataki. Msimamo wake ni ule ule.
Sijui ana shida gani huyo kaka yangu.
Sasa hivi usichokijua, mwanamke mwenyewe alikuwa naye ni yule ex wake Melissa.
Melissa?
Ndio.
Melissa huyu kimbaombao?
Ndio huyo huyo.
Melissa huyu huyu alokosa nyama kama miguu ya swala?
Huyo huyo wifi.
Yesu. Melissa. Melissa nimtafuta nini mimi?
Ya ndoa anatamani mawingu
Hivi mimi ninachotaka wifi, basi Odemba akiri kama amekosea, lakini ana msimamo ule ule, hajafanya nini muelewe vipi? Aombe basi hata msamaha, hataki.
Sawa wifi yangu, nitajua mimi cha kufanya, maana naona huyo Odemba anataka kunipanda kichwani, nitamuonyesha. Baki salama wifi yangu.
Sasa wifi,
au mimi ndimi mwenye gundu. Ndoa yangu imepatwa na ya kupatwa, majeraha niliyo nayo ni furaha kwa mtenda maumivu wanasema. Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe?
Wifi, karibu.
Nani wifi yako? Binti, wewe sio wifi yangu. Wifi yangu mimi ni yule anayotambulika kwenye familia na amefunga ndoa na Odemba. Sijui unanielewa? Wewe shetani. Kwa nini unataka kuharibu ndoa ya mwenzio?
Mimi sio shetani na wala sina lengo ya kuharibu hiyo ndoa ya huyo wifi yako. Sio, unanielewa? Alafu huyo Odemba huwa anatoka kwake kuja kwangu kunifuata mimi.
Ina maana umeshindwa kuhangaika na wanaume wengine huko mpaka kaka yangu mimi, si ndio?
Alafu kitu kingine alikwambia kama tunapendana.
Shetani mkubwa wewe. Eti alikwambia kama tunapendana, akupenda kwa lipi? Eh? Kama angekuwa anakupenda, si angekuoa? Mbona kaolewa mwenzio na wewe bado uko hapo? Nisikilize wewe. Hizo harakati zako za kumfuatilia kaka yangu na kutaka kuvunja ndoa yake iwe mwanzo na mwisho. Nikisikia unaendelea tena, nitakachokufanya hutaamini.
Wewe vizuri mkunga.
Mkunga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hauwezi kunielewa. Usizalishe wa wenzako, zana wa kwako. Uwe na jioni njema.
Kilio cha ndoa yangu ndani ya chokwe, najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kita.
Oya.
Waka mkubwa.
Kama kawa.
Fresh.
Kama nipanga.
Kama kawa. Kagua kazi hiyo. Alafu naambia natoa shilingi ngapi hapo?
Bwana crack sana hizi.
Si mpya hiyo bro.
Ah, ina upya hii kweli?
Wewe mwenyewe wewe angalia huku. Ni simu gani hiyo? Si unaona?
Haya. Vipi password?
Password yake ni line tu. Flash mwenyewe.
Ah, ni password yake unaijua tayari.
Password yake naijua. Ila uta flash tu hapo alafu
hebu nionyeshe. Una password ya kidada kabisa. Wewe umwambia
jamaa mwenyewe mshamba tu.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa shilingi ngapi?
Hapo nipe mkono mimi nijichenge mkono.
Mkono?
Nipe mkono hapo.
Shika simu yako.
Ah, brother, nipe mkono hapo bana.
Shika simu yako kama mkono. Sikia, mimi nilikuwa natoka hapa, nasema nilikuwa nataka niende kwa vitu vyangu nikanunua, lakini ngoja nikupe na 30,000. Eh.
Ah, 30,000 brother.
Basi
yaani kwa simu kwa nipe 30,000?
Hujui hela hujui.
Ongezea hata 10 basi hapo.
Sina hali
kwa nini fresh. Poa poa.
Cha ndoa yangu nani ya kioko inajaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil kitabu cha ndoa.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Vipi? Yupo ndani?
Hapana.
Wow. Okay. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza ndani?
Ha? Unazidi kuingia ndani na mwenye nyumba hayupo.
Angel. Angel, ni kwa nini wewe haujawahi kuwa upande wangu hata siku moja, eh? Kile ninachokiongea mimi wewe uko opposite. Kile ninachokiongea uko opposite, eh? Sikia. Angel. Mimi kukwambia nakupenda ukulia kila siku upendo juu yako, sio kana kwamba nakosa kazi za kufanya. Ni kwa sababu kweli nakupenda, eh? Na ndio maana nimekubali kufanya chochote kile ili mradi tu wewe na wewe Angel. Lakini wewe hutaki, wewe unifikirie, wala hutaki kufikiria chochote. Unahisi kama wewe unitesa labda, eh?
Yaani unavyozungumza kana kwamba unijue vizuri. Waangalia kwamba unanifahamu, siwezaje kuchanganya maharage na nyama. Sasa sijui kinachokufanya unang'ang'ana ni kipi. Yaani huwaga natumiaga mboga moja tu.
Angel. Laiti kama ungekuwa uko hivyo kweli, basi na mimi ungekuwa mwanamke bomba sana, lakini sicho hichi ambacho nimekiona.
Una maana gani?
Angel, nimekuja hapa kwako na mambo haya mawili tu. Utakubali kuwa na mimi, hautaki kabisa kuwa na mimi?
Usichokielewa hapa ni kipi? Yaani hata dunia wakaisha wanaume wote, tukabaki mimi na wewe wawili. Siwezi kuwa na wewe kwa sababu sikutaki. Alafu usichokijua sasa, leo
Mume wangu akifika tu, cha kwanza baada ya kumpokea nimwambie kwamba hana rafiki bali ana mnafiki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa. Nataka nikuoneshe kitu. Okay. Huwezi kula maharage nikachanganya na nyama. Enjoy. Yeah.